Sasa ni wazazi wangu lazima niende niombe msamaha. Wakuja wanisaidie kuachana na Amina. Niombe mamangu, wazazi wangu msamaha wenye wako. Ndio wasikize hii story wajue mbona
Sauti. And thank you. Mwambie ongeze sauti na director.
ndio wajue mbona nilipotea.
So wait, kutoka hiyo hujaenda kwenyu ama hujafanya vitu kwenyu ama kumefanya nini?
Hizo zote hata si kwamba hata wenye nilikuwa nakujanga kumuona, nilikuwa nakuja tu kumuona narudi.
Kuona nani?
Amina.
Haukuwa unaenda kwenyu Rashid.
Ah.
Kwa nini?
Si kwamba ni kwa mapenzi.
Mapenzi ya kutoa majuu unakuja kuona Amina alafu unarudi bila kuona your mom.
Imagine.
Niko na pendo.
Goja. Let me understand. Hey. Ulikuwa unatoka majuu unakuja kusalimia Amina.
Ona.
Then from Amina unaenda. Haukuwa hata unasalimia mamako mzazi mwenye alikulea from A to Z.
Si unaona huyo yeye ndio alikuwa anajua venye kuna namba nilikuwa nayo. Kama yeye unasema alikuwa ni video call. Kuna mtu mwingine alikuwa anajua ni yeye tu. Sasa hata wananitafutanga wananikosa. Lakini huyo anaweza nipata.
Wadau, wadau, wadau. Good morning mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. My name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Hapa ndipo tunakupatia fact juu ya meza. Today it is a new day, a new episode. Karibuni sana guys, nawapenda sana. You're always the best. Vile mna show support pale hivyo, I appreciate. Today, this episode mazee mmekuwa mkiitisha. Mumeitisha, mumeitisha. But finally it is here. Karibu sana Amina, vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Uko chonjo?
Mm.
Rashid, welcome on set.
Asante.
Long time man, umekuwa vipi?
Niko poa.
Fresh kabisa.
Ndio.
Rashid, pia wewe mwenyewe nakumbuka the last episode ulisema unataka kuona Amina ujue kila kitu. Amina pia amekuwa akikuitisha, even mafans pale hivyo nje wamekuwa wakiitisha this episode mazee. Amekiuliza itafika saa ngapi? Because ni moto sana. Rashid, what's up? What's up? What is this big thing that you wanted to tell Amina ama they wanted to know from Amina? What is it?
Niombe nilikuwa nampenda.
Ongeza tu sauti kidogo tu. Sound iko sawa director? Thank you. Najua director wangu anakuanga mwanamke. She's a woman, my director, so you understand.
Nilikuwa nampenda lakini aliniacha.
Alikuacha ama ulimwacha?
Aliniacha.
Alikuhurt. Oh, unasema kukuhurt. Amina, kwani kulienda aje ukafanyia ndugu yetu hivi?
Hadi nilijipata tu. Najipatanga tu wanani.
Unajipatanga tu. Nini imekuhurt Rashid? Nini imekuhurt Rashid?
Imagine hiyo cheating, amenicheat. Hiyo kuni take for granted, wamenifool. Waliniacha, kumbe yaani waliniachilia nikajenga kwao, sijajijenga. Sasa baadaye wanakuja wananidump kama tissue.
Ati? Sijui ni sauti yako iko chini ama what is it?
Yaani wamenitumia tu lakini sasa yaani amenihurt. Alitake advantage juu anajua nampenda.
Amina, ni ukweli?
Hapana.
Kwani unatakanga aje na Rashid? And to be honest, what do you really want?
Mi namtaka.
Hii kitu itaanguka sijui. Tuwekelee kamawe ama. Okay, sawa sawa, pole.
Mm.
Ati, sorry.
Mi namtaka. Mm.
Hizo vitu zote zinaambia Rashid ni za ukweli, za Rashid nakwambia ni za ukweli ama za uongo?
Vitu ananiambia za ukweli but sitabidi tu anisamehe juu ananipenda.
Sasa una take advantage out of love.
Mm-mm. Yeye ndiye ananipenda sana so mi najua tu atanisamehea.
Rashid, ulisema ati wamekuachilia?
Yaani wamenitumia vibaya. Na nilikuwa nimeamua kuachana na yeye. Nijaribu kuongea na mama yake. Hawataki walishani, yaani siwaelewi wanatakaje na maisha yangu.
Juu nikiwa insist tuachane bado hataki. Sasa sijui anataka aje. Juu last time nimeshaamua kumove on, mimi niachie story, nisahau everything ni life yangu. Akaleta mtoi, wanasema mtoi niko na mtoi na yeye.
Muulize yuko hapa.
Sasa
Muulize tu, usiogope.
uko na mtoi wangu
Niko na mtoi wako.
from?
Si ndo najua tu tulipatananga tukatoa.
Sasa unaweza niproviaje mtoi ni wangu?
Si mi ndo mamake, sasa mi ndo najua babake ni nani.
Sasa kama umeleta mtoi na according to anything chenye ili happen, tunaweza lea tu mtoi na tuachane.
Unajua mtoto anahitaji wazazi wote wawili.
Okay, nikuulize. Uliniambia Rashid kwa nini ulifanya hizo vitu zote? What you have told us. Can you tell Rashid in front asikie, mwambie saa hii.
Ni ile siku niku video call, ukachukua simu but kulikuwa na msichana nyuma yako. Ukiwa job, na ulikuwa unasema uko job, ndio nikaamuanga pia mimi nikucheze. Nionanga kama unanicheat.
Rashid, ulijua
Hajai niambia kitu kaa hiyo. Shai niambia.
Nilikwambia but wewe si unajua tu nilipiganga simu na kulikuwa na msichana nyuma yako na alafu ukakata.
Sasa ni sema ni video call.
ulikuwa unamcheat majuu?
Kama niko na mcheat, si akunga,
Alishika akakata.
Nani alikata, ni yeye ama ni msichana?
Yeye ni yeye. Yeye ndiye alikata nikajua ameona msichana pia yeye amekuja.
Ni ukweli ama ni uongo? Unajua mnatu confuse.
sijakataa ni ukweli, lakini maybe network.
Network. Guys, this is funny. Network ilifanya nini Rashid?
Eh?
Network ilifanya nini Rashid? Juu unaweza kuwa wewe ni
Network inaletanga msichana. Sure.
It is funny at the same time. Goja, ulikuwa unatafuta network, ulikuwa
Lakini tukue tu ukweli, si ndio? Si huwezi kosa friends.
Na hiyo hajai niambia.
Goja. Rashid, acha ujinga.
Mimi namwambia juu simfichi na sijai muhanya. Yeah.
Mimi nitajuaje? Mbona akakata simu?
Okay, kulienda aje Rashid?
Na niko alikuwanga tu peke yao wawili.
Goja, goja, kulienda aje Rashid?
Juu sasa
Ndio tuelewe the concept where it started.
amenipata off guard, unaona? As in kitu yenye siku ilifanyika, si ni kitambo ilifanyika. Na siku ofisi kuna kuanga tu na watu. Sasa hata siwezi kumbuka ni msichana mgani huyo anasema.
Umekuwa na wengi?
Ofisi iko na wasichana wengi.
Eh?
Nilikwambia, nilikuwa najua tu ako na wasichana wengi. Hadi kama ni wa kazi.
Workmates ni wengi.
Mbona anakuja nyuma yako na nikaa amefurahia? Hapana, hiyo siwezi taka.
Okay, goja, wewe uliona nini?
Mimi niliona ameshika simu hivi.
Sasa mambo ya watu, unajua sasa mambo ya mtoi umebadilisha, sasa unataka unaanza tena story.
Mtu alikuwa nyuma. Juu nataka kukuambia nikuoneshe mbona nikaanza kukucheat, mbona nikafanya vitu nilifanya, Mbona sikukuambia niko na mtoto wako, hizo vitu zote.
Goja, Rashid, umekuwa kigogi majuu?
Yeah.
Tuambie tu, umekuwa kigongi majuu?
Hapana, sijakuwa.
Sema tu hadi kama ni mmoja nitikie. Yes. Sema mmoja.
Niseme nikufurahishe ama
Sema tu mmoja.
sijakuwa kigonge hata kwa majua, hata hiyo vitu hazikubalishwi. Hata ukiwa nayo, hata huwezi pata hiyo chance ya kuigonga. Juu tuko busy. Na kazi huko si rahisi, kazi ni ngumu. Na niko busy. Kwanza ile apartment tuko tunakaa vijana karibu wa sita. Siwezi sema ati naweza toka mtu.
So mlikuwa mnakulana wa sita?
Nikiwa huko sikuwa nafikiria vitu kama hizo.
Mlikuwa mnakulana watu sita?
Sema tunashianga cost vijana. Ukiwa huko. Huwezi, ukiwa peke yangu siwezi afford.
Oh, so mlikuwa mmeshare mkiwa watu wa sita.
Tunashare. Apartment moja mnachukua mna.
Na mbona akakata simu? Hiyo ndio swali yangu.
Okay, goja, goja.
Hiyo mambo ya simu ni kwa ofisi, hata si kwa nyumba.
Na niulize, okay, wewe mwenyewe huo dem ni nani? Ulimwambia ama ulisema?
Sasa ndio tuweze ongelea vitu zenyewe. Hii ni kitu ya kitambo, hata sasa tunaongelea juu ya nini?
Sawa, pia zangu na Jose ni za kitambo, acha zikuwe hivyo.
Okay, nikuulize, ulimcheat because uliona msichana? Hebu mwambie vile ulikuwa ushasema in front of him.
Mimi juu mimi hakuna vile nitapigia bwanangu simu ashike afu akate juu msichana ametokezea nyuma yake. Hiyo ni kusema. Hiyo ndio nikafanya nikaamua ni cheat.
Okay.
Njoo hata kwa ofisi.
So kuna zile wa, ile wa, nini, hufai kuwa na simu kwa ofisi, unaona vitu kama hizo.
Mbona ukashika?
Hata labda, eh?
Customer. Mbona ukashika?
Si unashikanga
Alishika by mistake hadi maybe alikuwa hajui ni mimi.
pana ni mdosi, unaweza na mdosi ametokea, unanyonga simu, unaona?
So ulinyonga simu juu ya mdosi msichana amenyuma.
Si ndio mtu kama huyo akitokea, mtu kama huyo akitokea tunakatanga simu.
Ama nini sielewi. Ha?
Huwezi kuwa unafanya vitu kama hizo kwa kazi.
So kulienda aje? Ndio huyo msichana ni nani?
Sikumbuki hata sikwambia ni kama ni mdosi. Sema ni kitu ya kitambo hata siwezi kumbuka.
Mimi nakumbuka naishi tu nikikumbuka juu inaniumanga.
Juu hajai niambia.
Okay, uliuliza Rashid.
Siku nikwambia mimi si mtu wa kunini. Nanyamazia tu.
Okay, ulifanya nini?
Afanye kitu anataka.
Au kumuuliza ama what did you do no ajue?
Hii ni story. Wanajaribu ku divert attention.
Attention ni nini?
Mimi niko namuuliza mtu hii ni wangu si wangu, amedivert sasa ameenda kwa story yenye iko. So, yani anataka kuonyesha ni kama tuko the same.
Sawa.
Imagine hatuko the same.
Mtoi ni wako.
Yeah, sorry.
Hatuko the same.
Ni sawa but mtoi ni wako.
Ati?
Hatuko the same as in hiyo story ya hiyo tabia yake na hiyo mtu wake anaitwa Jose ya kugongana na kugonga. Mimi siko hiyo ligi.
Ati Amina na wewe ulikuwa unasema nini?
Nasema mtoto ni wake. Si nataka tu nimwambie mtoto ni wa nani, mtoto ni wake.
Sawa, lakini sasa yes, pia ni wangu. Unajua umeleta story ati reason ya kucheat umeanza kuleta hiyo attention.
Asi ya kucheat. Nataka kuonesha ndizo yenye siku kuambia mtoto ni wako. Haya niko na mimba hivyo hizo.
Mbona hukumwambia? Mwambie yuko hapa.
Sijui nilipata napiga simu msichana anakuwa nyuma yake na hapo ananikatia simu.
Sasa inaweza fanya nifiche nini?
Inaweza. Mimi ni nani? Mimi naweza.
Okay, kulienda aje? Kulienda aje ndo mpaka mficha? The real truth, be honest. Amina, be honest.
Mimi niko na tu ananicheza.
Kuna ile the reason wewe na mama yako, the reason behind ya kuficha mtoi ni nini?
Mimi nificha mimi.
Si mambo na kucheza, sema tu ukweli.
Mimi sikuwa nataka unioe hapo hapo. Juu ungejua tu niko na bwana yako.
Kwa hivyo ulikuwa na watu wengi hiyo time.
Sikuwa na watu wengi.
Ama kuja ball ni yangu.
Niko najua ni yako.
Hata sasa najua hujui ball kama ni yangu. Kama mtoi ni wangu, kwa sure.
Niko sure.
Sasa nikuulize. Okay, unasema reason kubwa ya wewe kutosema ilikuwa gani?
Juu angekuja, angetoka tu huko kwenye alikuwa akuja apange tu wedding hapo hapo na mimi sikuwa nataka kuonewa.
Okay, wewe mwenyewe ulikuwa unataka kuolewa? Wewe ulikuwa unataka kuoa?
Sikuwa nataka.
Si ndio nilikuwa nataka kuoa, nilimtafuta juu nataka kuoa.
So, okay, mbona ungemwambia mu give it time?
Na nimeshamuuliza nini? Nishamwambia nataka mtoto.
Akafaa akasema nini?
Sasa unajua aliniambia tu mtoto anatoka kwa Mungu. Ati
Si ndio huyo basi ametoka kwa Mungu, wewe jua ni wako.
Ngoja, ngoja. Ngoja kuinterrupt. Can you tell you say?
nilimwambia nataka mtoto.
Alafu.
Akaniambia mtoto anatoka kwa Mungu. Ningoje. Sasa mimi nimeshakuwa nimekuwa tu nikingoja.
Na hajai kupea mtoto.
Hajai nipea, hajai niambia kama natumia family planning ama natumia. Sasa mimi sijui kwa nini.
Si muulize, si uko hapa. Unaogopa bibi ya nini? Namuogopa.
Sasa na si hata sasa aliniambia tu ningoje.
Alafu.
Sasa hii ndo nasikia na Martin akonga. Sasa hiyo time yote hata kama ni mtoto hiyo miaka yote mbona hajashika ball ingine mpaka saa hii yangu?
Sasa nashika na niko na mtoto wako. Wewe kitu wenyewe niko na mtoto wako na unataka nizae tena, siwezi sai. Kwani na mtoto huo mmoja kwanza.
Sasa hii sarakasi tunazimalizaje? Juu hata mimi niko na maisha nafaa nifuatilie. Sitashindanga hapa tukipelekana hivi na hivi, unanipeleka huku unanipeleka huku.
Mimi niko na kitu nataka ni ujue niko na mtoto wako.
Wangu ama ni wako?
Kwani nijipea mimba? Huwa anasema nini? Mtoto wako. Na ukicheza nitakuachia mne hadi.
Asante, naweza furahi sana ukiniachia.
Ai hapana, hapo najua utafurahia, mimi nataka umsaidie.
Sasa msaidie nikiwa na yeye. Hiyo ni sawa? Tusikizane. Hata tuzaenda kwa tuandikishane.
Mimi nataka mtoto wangu anewe na wazazi wote wawili.
Sasa mbona ni kigeugeu?
Mimi sitaki penye unafurahia, mimi nataka penye unafinyika ndio ujue pia mimi.
Ai, kai!
Yeah.
Watu wa Gulf. Hey, ati?
Na utaogopi kusema hivyo?
Na mimi siogopangi kusema kitu.
Kwa nini nilikufanyia shwari ndio unichekee mabaya?
Mimi sikutaki mabaya, but mtoto lazima anione na wazazi wote wawili.
Sema ambia tu hata Yuzi asikie. Nini nilikufanyia?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Nini nilikufanyianga?
Mi
Kukutekea ni makosa. Kutekea kwa mama yako ni makosa. Nini nilikufanyianga?
si hakuna, but mi
Yes, tuseme kama sikutoshelezi, ulipata mtu wa kutosheleza. Sina nikakubali nikasema yes, you can move on. Si nimeshakubali unaweza move on.
sitaki uende. Mimi nataka tune mtoto wetu.
Si kwamba nakupea surprise.
Na mimi nataka tu tune mtoto wetu.
Nikwambia.
Na tukue pamoja.
Mimi shapata hata mtu wa kuniconsult.
Sasa nikuulize nani, Amina, to be honest speaking.
Na usinini Jose, mchana Jose.
I want to know that fact, eh? We mwenyewe unataka aje na Rashid? Juu mamake amekuja akamvuruga hapa hivi, kulienda aje?
Aliniumiza mpaka mguu kunisukuma sababu siwezi pigana na yeye. Kama yeye mwenyewe ameshakosa adabu, mimi siwezi kosa adabu mbele yake.
Na huyu alikuwa kwa hiyo mpango pia.
No, from the start wako tu ni ligi moja, wako mpango moja.
Mimi sikuwa hapo.
Kuna watu yani tabia za mama yake na huyu ni the same.
Mimi siwezi kufanyia.
Okay, how ulikuwa unakopa aje kukaa na wao?
I was deceived. Sasa mimi niko na cartoon ndani kidhani tuko sawa.
So ni mapenzi ilikuwa imekuweka ndani.
Mapenzi na ujinga si unaona. Nikapotea kwetu nikaenda kwao.
Mpaka pesa ulikuwa unatuma kwa akaunti za huyu ama za nani? Za kwenyu.
Ah, si yake. Watu wa kwetu sikuwa wasaidia hivyo.
So wewe ulienda kwa kina bibi. Na huyu bibi ndio huyu amekutoka. Ni kama mlimwekea.
Mimi ndio nimwambia nipende kabisa.
Goja, goja. Unajua huwezi sema that ulimwambia unipende kabisa.
Yeah, mapenzi alikuwa ameweka mapenzi yake kabisa.
Sasa hiyo mapenzi imeisha.
Ijaisha, but mimi nataka tu tukue pamoja na tuna watoto.
Nimesema huko niambia nikupende kabisa.
Sasa hivi
Okay, wewe mwenyewe were you in for true love?
mimi before acha before ni
Ama okay, initially ulikuwa unataka mwanaume wa nini? Kwa kukula ama fine?
mimi nilikuwa nampenda before tujuane na Jose.
Okay, let us be honest. Ulikuwa did you eh?
Amekwambia usitaje nini sasa hivi usitaje sasa hivi yeye anamtaja. Sasa
Ah, sina mwambia tunakwambia mimi
Okay, mimi
mimi ningetaka Jose tungemuita. Si tumekuja hapa wawili. Ama utatuitia Jose achague mwenye unataka Jose?
Nataka wewe. Nataka yeye.
Ama niitie Jose tu aniambie kama anaweza confess tukiwa na huyu aseme kila kitu.
Okay, unaweza confess mbele ya Jose na Rashid.
Itakuwa ngumu.
Okay, initially wewe ulikuwa unataka nini? Because kuongea ukweli tulitumia huyu jamaa.
Yes.
Kama ni kulitafuta chenye alienda kwa Jose sasa ulipata chenye ulikuwa unataka huko.
But mimi saa hii vile nataka, mimi nakutaka wewe tukue pamoja na mtoto wetu tukiwa watatu tumne.
Alafu niendelee tu alafu tujenge kwetu ama tuendelee kujenga kwenyu.
Si kwetu kumemalizika, sasa tutaanza tu kwenyu. Si kwenyu mko na do. Sasa mbona uanze kusema maneno ya kwenyu? Watu wenyu wako na
Rashid, let me ask you something. Mbona huja involve your parents?
Juu
Na mbona mamako hajatokea? Mbona babako ama mwenye yako mbona hawajatokea? Ama guardian ama anything?
sini na feel guilty, na feel guilty na nasikia aibu.
Eh?
Juu hata niko naulizwa tufanyie kitu fulani nawaambia sina pesa.
Watu walikuwa wanakuambia nini?
Nisaidie kitu fulani ama nini nawaambia sina pesa. Na nilikuwa tu nayo.
So guilt ni ya?
Hiyo guilt ni hiyo ya Yesu umenilea, umenisomesha na nikawasahau, nikawatoka, akili yangu ikaenda mahali pengine.
So ndio maana ulikuwa na feel guilt for your family.
Na feel guilty sana. Ndio maana hata ndo lile siku yani venye uliniambia huyu mama Mina, so nilikuja peke yangu. Na feel so, sasa wazazi wangu lazima niende niombe msamaha. Wakuja wanisaidie kuachana na Amina. Niombe mamangu, wazazi wangu msamaha wenye wako ndio wasikize hii story wajue mbona
Sauti. And thank you. Mwambie ongeze sauti na director.
ndio wajue mbona nilipotea.
So wait, kutoka hiyo hujaenda kwenyu ama hujafanya vitu kwenyu ama kumefanya nini?
Hizo zote hata si kwamba hata wenye nilikuwa nakujanga kumuona, nilikuwa nakuja tu kumuona narudi.
Kuona nani?
Amina.
Haukuwa unaenda kwenyu Rashid?
Ah.
Kwa nini?
Si kwamba ni kwa mapenzi.
Mapenzi ya kutoa majuu unakuja kuona Amina alafu unarudi bila kuona your mom.
Imagine.
Nilikuwa napenda.
Goja. Let me understand. Hey. Ulikuwa unatoka majuu unakuja kusalimia Amina.
Only.
Then from Amina unaenda. Haukuwa hata unasalimia mamako mzazi mwenye alikulea from A to Z.
Si unaona huyo yeye ndio alikuwa anajua venye kuna namba nilikuwa nayo. Kama yeye unasema alikuwa ni video call. Kuna mtu mwingine alikuwa anajua ni yeye tu. Sasa hata wananitafutanga wananikosa. Lakini huyo anaweza nipata.
Okay, kwani where are your parents sasa hii? Wako mashamba, wako ushago ama wako huko Nairobi ama wako wapi?
Kwa mashamba.
Wako mashamba.
Lakini si wote wako.
Na nikuulize, issue yako wewe na mamako kukosana ama babako ama anybody mwenye mlikuwa na yeye, issue yako ya wewe kukosana na wao ilikuwa nini?
Niliwapotelea tu. Sikuwa sana.
Kwani did you ever love your family?
Sijui tu sijui sasa naanza kufikiria juu what happened.
What?
Juu once tu nilipata na Amina. Nikaingia kwa nini? Kwa hiyo love tu. Hapo ndo nilipoteza tu niliwatoka tu hivyo.
Ukatoka sasa familia yako because of love.
Niliwatoka familia yangu.
Na unakunywaga bagi. Uko sawa?
Siko sawa, tunakaa naye church hata na yeye ndo aliniambia hajaokoka, mimi nimeokoka.
Amina ndiye Jesus Christ. Kai! Amina ndiye alikwambia hajaokoka, wewe umeokoka. Amina. It is funny. Amina, let me ask you something. Ndio ulifunza huyu church?
Mimi nilikuwa tu najifanya nimeokoka.
Oh, so wewe initially hujaokoka. Ulikuwa tu na mjifanya ndio muone kanisa pamoja.
Aone tu mimi ni mtu mpoa.
Sasa nikuulize, umesema aone tu wewe ni mtu mpoa. Amina, to be honest, do you love Rashid?
50% sahi juu sitaki aniache.
Sasa akioa aoe mtu mwingine na wewe akuachie urudiane na Jose, will you continue their life?
Siwezi taka aniache.
Mimi unisaidie tu juu. Yaani yes, nimeshajua ukweli, lakini tu bado kuna kitu inanisumbua juu sikatai, bado na feel nampenda, lakini simtaki. Sijui kama unaweza nielewa.
Na sielewi anything.
Simtaki lakini nampenda.
Hiyo sasa ni kusema nini?
Anamaanisha anataka tukae na yeye hivyo tu.
Ah, sasa kana yeye. Nikiprove mtu ni wangu.
Ndio hii. Nimekuja na bathroom.
Mimi sinaonyesha mtaba. Weka na bati zako.
Si ni ya mtoto wako si uone.
Sasa usijina tu, kwani hii si ni karatasi na tuko wapi? Kanairo. Hai. Hii siwezi. Hii chukua tu.
Hii ni ya mtoto wako. Unaona tu imeandikwa tu vizuri ni ya mtoto wako.
Nakwambia hiyo kaa nayo. Juu sasa hii ni Kanairo na mshani prove nyinyi ni wakora.
But hii siwezi cheza na kitu kaa hii ya mtoto. Hii siwezi cheza na mtoto ni wako.
Hii kaa nayo hiyo tutapo mbele tutajua.
Sawa. Tunafanya mtoto DNA na ukipata ni wako. Hey, tu.
Kwa patani wangu namshughulikia, lakini wewe utaenda kushughulikia nao kina Jose wako.
Hakuna vile unaweza shughulikia mtoto wangu na mimi pia usinishughulikie.
Wenye ndambo wangu utajua niko serious.
Ni sawa, si ndio? Hey. Bora tu nisipate mtu utakuwa na yeye. Hivyo tu.
Okay, ni kufunga mlifunga Rashid ama mlifanya nini?
Hatujamfunga.
Kulienda aje?
Mapenzi.
Ha?
Si ni mapenzi tu.
Hii mapenzi kwani ilikufanya nini?
Pia mimi siku hizi sijielewi. Sasa pia mimi ndo naanza kujifikiria tu.
Mliroga Rashid? Mlifanya nini?
Yeye ndiye ananipenda.
Oh, wewe umpendi.
Nampenda sahi 50%.
Ah ah, goja. Let us understand. Rashid anakupenda, wewe upendi.
Nampenda kidogo kidogo.
Ha? Okay, unataka aje? Si uachilie kijana, kama umemfunga mwachilie aendelee na maisha yake.
Mi sitaki aniache.
Ha?
Sitaki aniache.
Mimi juzi nitaenda kutafuta watu wetu, niwaambie venye kulienda na niwaambie nimerudi home na tumeachana na Amina, yani niwaambie sitaki Amina anymore.
Okay, mamako ama watu wa kwenyu wanajua Amina?
Ndio hamjui.
Hamjui vizuri.
Mm.
Ile time ulikuwa kwa mnafanya mambo na wedding na kila kitu, ni wazazi ulihire ama ulifanya nini? Ama ulitafuta wenye wako Nairobi watu wa kwenyu ama kulifanya aje? What happened during the wedding time? Because I believe that in every wedding kuna kuanga na wazazi. Si ni ukweli, director? Kuna kuanga na wazazi wa bibi na wazazi wa bwana. Wazazi ni kuhire ulihire ama unatudanganya that hujui watu wa kwenyu ama what is happening? Because we need fact. We need fact. What happened?
So unajua tulifanya church.
Mlifanya church wedding.
Na church unajua mimi nimebatizwa. Na wewe nimebatizwa unakuanga na mama na baba.
Nipewa wazazi wapi?
Eh, hao. Hao ndo walinisimamia.
Sasa kubatizwa ndio ilikuwa wazazi?
Sasa mimi si kwamba mzazi wangu ako mashambani. Niwaambia tu nimeoa.
Uliwaambia tu umeoa.
Mm.
Lakini hawakujua ni kuwa kupi.
Ah, hakujua. Alidhani tu kuna msichana tu nimekaa naye. Mm.
Lakini hawajajua anything else.
Mm.
Amina. Goja. Ai. Kwani Kenya kuna kaa aje? Yaani unaoa na uambiwa
Lakini unajua kama kuna shamba ingine Amina aliniambia tu buy tununue hiyo side za kwao. Mm.
huko Murang'a sasa.
Sasa sijui hajaniambia hata kama hajaniletea hizo title deed. Mm.
Mbona inakaa Amina ndiye kama alikubebea akili, like akakubeba kabisa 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 kabisa. Why?
Muulize ndio huyu ako hapa. Amina, mlinifanyia nini?
Hakuna kitu tumekufanyia.
Sasa shamba iko.
Mimi nilikuwa tu nataka unipe hizo do, kwani nilikuwa nataka nikukone.
Nakuuliza ile shamba tulinunua ya.
Huh?
Ile shamba tulinunua iko.
Iko but ni ya wenyewe.
Eh?
This is funny. Shamba iko lakini unamaanisha vipi?
Ni ya wenyewe.
Shamba iko lakini ya wenyewe.
Si pesa nilikunanga. Na nipea pesa nilipe nika. Hadi sijui vile hizo pesa ziliisha. Hatuna shamba, jua hatuna shamba.
Hmm? Amina. Goja, hey. Hii kesi ni ngumu. Ulimpatia shamba anunue. Ulimpatia pesa anunue shamba ama?
Hmm?
Ulimpatia pesa kumwambia anunue shamba. Ama what was the deal?
Nishakwambia. Hii inaweza raruka hii.
Wewe achana na baadhi ya mtoto wangu.
Rashid, uko sawa? Uko sawa?
Mimi hata sasa ndaanzia wapi ni? Hmm?
Kwa nini? Why?
Mimi hata angeniambia alinunua hata hiyo ndio ilikuwanga my last na niambia tu kama at least kuna shamba mahali. Sasa unaona sasa hakuna hata. Hmm? Na ndio hiyo ndio nasikia hataki tuachane.
Tutaanza tu kutafuta vitu vipya tu.
Na mbona mtaki kurudisha dowry kwenyu?
Sasa tunarudisha aje na isha kuniango na Jose. Kuna venye tutarudisha. Enda kama unataka hizo do, enda uiambie.
Lakini unasinya.
Na sinya but si mimi naongea ukweli. Mimi nasema kama anataka do, aende ambie Jose juu tulipiga ya Jose kidogo.
Dowry yangu nilipea kwa Jose.
Dowry ilikuwa yako ama ya Jose?
Unajua nilipeana cash.
Si yangu.
Mhm.
Mm.
Na nauliza dowry.
Konga? Konga 260,000.
Kai, kai, Jesus, Kenyans. Watu wa Gulf. Oi.
Ni 260.
Let me ask something before you even go to the dowry part. Dowry mliletewa na Jose ama na Rashid?
Rashid ndio alikujanga nazo.
Rashid ndio alileta dowry kwenyu because of you. Saa hii after kuleta dowry kwenyu mkagawia Jose.
Ah, mi ndo nilichukua kidogo juu zilikuwanga mingi, mamangu hakuwa hadi anaweza kuzihesabu. Nikachukua ilikuwa sijui ngapi, kwa 50K nikapea Jose.
Sasa nikuulize, Jose nimpatia in terms of kulipa kazi mzuri na kufanyia.
Ah, sijui nilikuwa nampenda, sasa tujibambe tu na hizo do.
Kwenyu umesema hata huna mahali unaweza lala.
Sijajenga, sina.
Hujajenga. Lakini kwa kina Amina umejenga nyumba mzuri. Over 1.8. Eh?
We, mimi sasa mimi hii sasa mahali imefika, hii sio marriage, naona ni scam. Na Amina, mimi nitaenda kuripoti kitu kwa nini polisi.
Unaripoti nini? Wao wanajua nini? Hakuna kitu wanajua.
Mbele tu usaidizi. Juu hata mimi sijui kama watu ile ujinga nimefanya, hata watu wa home sidhani kama wanaweza nisaidia.
Eh?
Wataona mimi ni mjinga.
Na mama mzazi wako, wazazi wako, can we get your parents of your nini, of your side? Where are your parents? Can we get at least wenye wako Nairobi at least, hata kama ni auntie ama someone you are related with.
Kuna uncle yangu namjua.
Kaka unamjua? Alafu
Naweza muita in case.
yeah?
Naweza muita.
We need to see your parents, Rashid. Because penye inafika inakaa ni kama we ni kama huko sawa.
Ile aibu nimefanya, hata sikuwa nataka kuinvolve wazazi.
So unasema aibu yenye ulifanya ndio huko unataka kuinvolve wazazi hata kidogo.
Sitaki hata sahii kuinvolve. Mimi nitaka hii kesi imalizike nijue kama ni confirm. Mimi hata nilazimisha kukaa na yeye.
Yeah?
Hata nilazimisha kukaa na yeye.
Ni Waluhya wote ama ni hiyo kuu area yenu?
Mimi si Mluhya.
Guys, Rashid, you need deliverance. Ama you need something at least to be back to normal. Amina. We. Amina. Hii kesi yenyu ni ngumu. Guys, eh? Sibuniambie. Sibuniambie hapo kwa live chat, yes? Sorry? Okay, thank you so much. Guys, sibuniambie kwa comment section.
Mimi wanisaidie kama kuna venye naweza fanya. Najua venye Amina amenifanya na mama yake.
Una suspect kuna kitu Amina na mamake wamekufanyia?
Mimi nataka ni move forward sasa na life. Venye naweza nini? Sasa ni saa yaliyopita. Amina, mimi sitaki story, yani nakuacha tu kiroho safi.
Na mtoto. Mtoto.
Mtoto si anajua babake anajulikana.
Si ni wewe? Mtoto.
Sawa, mtoto hata kama si wangu ama ni wangu, hata naweza muadopt unipatie kama umeshindwa kulea mtoto.
Sijashindwa but kitu nataka mtoto alelewe na wazazi wote wawili pamoja.
Lakini mimi unajua hatuwezi kaa na wewe.
Itabidi sasa juu ya mtoto.
Ushapima uko na kama uko na mimba ama huna?
Nimepima.